Ndugu zangu wapenzi watizamaji, leo kwetu ni siku ya Ijumaa na tumetoka muda mchache kuzungumzia wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, kufa kwa mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tuliahidi itakuwa hivyo na Mwenyezi Mungu akatuwafikisha ikawa ndio hutuba yake. Sasa baada ya Ijumaa tumekuja kupata alghada, taghaddaina, pata lunch time. Sasa tukaona tukae tuzungumze mawili au matatu. Nitoe shukrani za dhati. Shukrani hizi za dhati ziende katika nchi ya Australia, kwa sababu miongoni mwa watu wenye hekima ni mtu ambaye akifanyiwa kitu kikawa akashukuru, kwa sababu kuna watu wengine hawashukuru. Waswahili husema tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Kwa hiyo muungwana ni kushukuru. Yuko bwana mmoja alipata aliyoyapata makubwa, hasatan akaniomba mimi dua, na jambo lake lilikaa vibaya. Kundi hili ambalo liko mbele yetu, kila mmoja na daraja yake kwa Allah. Kundi hili ambao ndani yake kuna mujahidin fi sabilillah, kuna watu wanaotetea dini ya Allah. Ndani ya kundi hili kuna mahafidh wa Qur'ani, kuna mudarrisin, kuna asatidh, maustadhi humu, mashekhe humu, waume za watu humu, yani kila sifa njema zimo ndani yake. Lakini ni kundi lina wazee pia ndani yake, na mzee mvi yake moja thawabu, na mara nyingi dua ya mzee huwa makabuli. Basi nilivyohitajiwa dua hizo, sikuomba peke yangu, nilikusanya kundi hili. Mwenyezi Mungu akatuitikia. Alivyotuitikia yule bwana, utata wake ukaondoka. Hakukaa kimya kimya, ila alishukuru Mungu sana. Sasa vile anavyotushukuru nasi tunazidi kupata moyo kwamba Mwenyezi Mungu anajibu. Tulifurahika sana. Ile furaha yake ya kutatuliwa mambo yake haitushindisie ile furaha yetu kwa kuona yeye alolihitajia kupitia sisi limekuwa. Hii ni fadhila kubwa sana sana sana. Na watu wengi wanahitaji dua, lakini mwingine hukupa sharti kwamba mimi nahitaji halal badri, wenyewe tumemintaka albadiri ya kuua ua. Sisi huko katika kuua ua hatuko, isipokuwa leo nitaka nitoe mwongozo wa dua zilizoandamana na adhkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka anapenda kuombwa. Mwenye kusema sema la tasalanna bunai au bani adama hajatahu wasalul ladhi abwabuhu la tu'jabu au la tughlaqu. Usimuombe mtu bwana mambo yako, muombe yule ambaye mlango wake huwa haufungwagi. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yusalu yaghdhabu. Allah usipomuomba hukasirika, lakini binadamu ukimuomba, hata kama nikwambia ukiwa na shida niambie, basi huanza kununa. Umeona tofauti kubwa? Kwa hiyo mimi nataka kusema si wakati wa kuanza kudhalilikia viumbe, ni kumkimbilia Muumba. Nughayiru yaqinuna min al-ashya ila al-a'mal, tubadilishe system ya mioyo yetu kutoka kutarajia vitu kuelekea katika amali saliha. So kwenye amali saliha la yatahawwala al-ahwal illa bil a'mal, hizi hali hazitatuki isipokuwa kwa amali njema.
Amali njema si ndio ile Allah kasema atakayetenda kazi haijalishi min dhakarin au untha, lakini ikiwa njema tu, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, maisha ya mteremko mazuri baridi atapewa. Kwa hiyo nughayiru yaqinuna min almakhluqi ila alkhaliq, tuanze zoezi la kubadilisha yakini zetu kutoka kwa viumbe kumkimbilia Muumba. Wa minal mushahadati ila almughaibati, au minan nadhara ila alkhabara, tukanushe tunavyoviona tuthibitishe khabar, kwamba Mtume idha hazama al-amr, lilikuwa likimpata jambo alikuwa akikimbilia katika kuswali, alikuwa akikimbilia katika kuswali. Ndio maana siku ya leo ya Ijumaa itakiwa tufanye mambo mawili, tumswalie Mtume na tumsalimie. Hivi vitu viwili hivi, assalatu wassalamu alaika ya rasul, aswaliwe sana na asalimiwe. Kifika kule Madina siku na babu salamu ndio kumsalimia Mtume pia, naye hujibu salamu. Sinaona hata katika tashahudi unamsalia na kumsalimia, salamu alaika ayuha nabii. Kwa hiyo tuondoke sisi katika nadhara kwamba hata upepo mkali ulikuwa ukivuma Mtume alikuwa akikimbilia katika sala. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, dua ziko za aina mbili. Kuna dua maathur, kuna zile dua ambazo tumezipokea moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna dua zingine ghaira maathur, hizi nzetu wenyewe hazijakatazwa, hazijakatazwa pia nazo itakiwa tuziombe. Alafu kuna nafahatin, wanawachuoni hunena inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu ana ofa zake, ana vifurushi vyake, vichukueni. Yani kuna baadhi ya nyakati aukati, la yusal bihi abdun illa atahu iyaha, hizo mida hizo ukizipatia, yani hapo dua inakubalika. Niseme tu bila kubabadua maneno, ishu ya kujibiwa dua hii ishu inawachanganya watu wengi, si watu ambao hawajasoma dini, hata walosoma. Mbona mimi nanyosha afu sioni? Wallahi wabillahi watallah, hivi viapo vitatu, sikilizeni maneno matatu nitakayoyasema. Neno la mwanzo, wapo watu wanaosema Allah mfanyaji na anawafanyia mambo yao, na sote itakiwa tusimamie hapo. Allah anadu, Allah mfanyaji, ana madhannu abdu bi, yuko pamoja na dhana ya mja. Kwa hiyo kuna baadhi ya aulia Allah, walillahi khas, kuna watu special wa Allah wanasema Mwenyezi Mungu mfanyaji na anawafanyia kwa kiasi kikubwa sana. Ukifika hapo umefanikiwa. Lakini kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu mfanyaji, lakini na shughuli kidogo ziwepo, kazi. Wengi ndio tumejaa hapo. Lakini wanaume watoke hapa, Allah mfanye pamoja na shughuli, watoke hapo wakanushe mpaka shughuli zao, wafikie level kwamba Allah mfanyaji na ufanyaji wake maal asbab wa ghaira asbab, ana uwezo wa kutenda bila sababu. Na ukifikia stage la kusema Allah mfanyaji, ndo utambue kwamba Mwenyezi Mungu katika utenda wake, ile sehemu ambayo 100% unaiona ina manufaa, ana tabia ya kuleta madhara sehemu yenye manufaa, na sehemu ambayo unaona ina madhara analeta manufaa, na kwenye manufaa anaweza akaleta madhara. Unaona sura ya hilaki kabisa, lakini kama Allah umemshika, ndio maana anasema ukimpata Allah, haya maneno narudia tena, ukimpata Allah, wallahi wa billahi wa tallah, umepata kila kitu. Na ukimkosa Allah jalia, yani wewe umekosa kila kitu.
Sasa kuna njia za kumpata Allah. Hizi njia lazima leo tuzieleze hizi njia. Na hizi njia mimi mwenyewe binafsi siziachi mpaka naingia kaburini. Sababu mimi mwenyewe binafsi zimenipa yakini ya hali ya juu kweli kweli. Zimenipa yakini ya hali ya juu kweli kweli. Ni siku ya jana, sikumbuki nilikuwa naongea na nani, sijui katika ndugu zangu waliokuwepo hapa. Kwa haraka haraka sikumbuki. Kwa haraka haraka sikumbuki. Nitakumbuka baadaye. Nilikuwa nikiongea na mmoja kati ya watu wangu. Nikamwambia la uthula fil ibada. Hakuna kurelaksi na mapumziko katika kujituma kumshika Allah. Taarafu ila Allah fi raha yaarifuka fi shidda. Nikamwambia niangalie mimi. Sijui ni nani nilimwambia, kuna kitu alinishtakia, nikamwambia weye umemwacha Allah. Weye nishakumbuka. Nimekumbuka vizuri sana. Nimekumbuka vizuri sana. Ni mmoja kati ya ahli zangu. Nishakumbuka usiku wa jana. Nasema hivyo kwa sababu lina faida kati ya mwandani wangu. Nikamwambia weye kuna jambo dogo limempa huzni, sawa eh? Nikamwambia kwa sababu siku hizi wewe huna Mungu. Alishtuka sana. Sina Mungu tena, naswali, nafunga, najistiri. Nikamwambia very good. Nikamwambia mimi zamani hali yangu, Kiswahili tunasema palikuwa pangu pakavu tia mchuzi. Tia mchuzi pangu pakavu, tulikuwa tunakula kuona. Nikipata leo sijui kesho nitakula wapi. Mimi nina mfano mzuri, na hii ndo atahaddathu neema. Nina mfano mzuri, wala sioni kwamba ni idhlali, lakini mimi yani kama Mwenyezi Mungu unaweza ukanyang'anywa Mungu wako, basi mimi atakayenyang'anya Mungu kashaniua, sina maisha ya ziada. Lakini imani yangu inaniambia Allah kanitoa mbali. So mimi mashallah, unavyoniona mimi nimekula jalalani kabisa, na wala si mara moja. Hata juzi mmoja kati ya dadangu alinikumbusha, nikamwambia usinitajie jalalani kabisa ile, naiokota keki naifuta vizuri kabisa, najificha pahala na kula. Nishai kukaa kwenye kichwa changu karibia miezi 4, yani sina power ya kupata ule wembe ule wa kunyoa, sina hiyo gharama hiyo. Kuna kipindi Allah alita mtihani wake, ishawahi kunyesha mvua na kitoto changu kichanga sina pa kukiweka, yale malailoni yale yakafunikwa. Na sisi tushakuwa walinzi. Unataniwa mtaani, unaambia shekhe, we nyota yako ya punda au ya mbwa? Maana nyota ya punda kubeba mizigo, nyota ya mbwa kulinda. Kaambia ya akhi, mimi nyota yangu ya mbwa shalinda, we mbu tu mpaka kuna kucha asubuhi, mbu tu. Ngumi zenyewe hujui, unalinda makontena ya watu, utakuja kufia hapo hapo. Mweusi, waja'alna naumakum subata, usingizi kwenu nyinyi starehe, we unalala macho. Kikutana na ndugu zako, wazazi wako wanalia, sasa unafanya hivi? Ambia mimi mwanaume bwana, sichagui kazi. Hapa mjini shule utasomeshwa kweli hapa. Sasa huku kote huko nikamwambia yule, kipindi hicho ulikuwa ukishuhudilia, nilimshika Allah, nikamkamata vizuri Mwenyezi Mungu, nikasema huyu ndo wa kuandamana naye, atanitatulia kadha wa kadha. Wallahi kipindi Mwenyezi Mungu alivyoleta nafuu. Unajua kuna baadhi ya watu akili yao, ukipata gari zuri, ukipata nyumba nzuri, watoto wazuri, akili yao wewe umetoka kwa dini na huna radhi za Mungu, ndo maana Mungu kakupurulia. Haina maana hiyo. Isipokuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo kwenye khutbatul Jumaa nilikuwa nikielezea kifafa alichokuwa kikipata Aba Hira, Abu Huraira, kwa sababu ya njaa, mpaka anakanyagwa shingoni, watu wajua ana kifafa, kumbe njaa. Katika vita vya Handaki Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga jiwe, Sahaba mmoja njaa inamuuma kwenye vile vita, akafunga jiwe moja. Ile kufunga jiwe, hata mimi nilishawahi kuona bibi zangu zamani, ili ahisi uzito kama kuna kitu ile jiwe linavuta hivi. Akaenda kwa Mtume, ambia mata nasrullah ya Rasul, angalia nimefunga jiwe, tutakufa kwa njaa, nusra inakuja lini? Mtume akimfunulia tumbo lake, Mtume kafunga mawe mawili, ala inna nasrullahi qarib, inakuja hiyo nusra yenyewe hiyo. Zulzilu, alitingishwa. Baasa wa dharra, kisawa sawa walitingishwa. Siku miongoni mwa siku, Aba Huraira yuko katika meza maidatu iftar, anakula chakula, anafuta mikono kwa kitambaa cha hariri, anafuta mikono, analia. Abu Huraira, walia nini we Abu Huraira? Anasema inawezekana Mwenyezi Mungu anatulipa hapa hapa duniani, kitambaa cha thamani ndo nafutia, ndo enga chifu. Anasema akhera ilivyo, ikijaa ina tabia ya kupumua, ikipumua ndo zile baraka zake. La fatahna lahum barakati samawati wal ardhi, ndo hizo baraka zinaanza kushuka. Sasa ukifunguliwa kwa njia hiyo, huko kuko supa zaidi, maana yake ndo hiyo. Mtume kuna kipindi alikuwa na hela, alimpa karibia kila sahaba mia tunaka, ngamia mia, mpaka Mtume akawa na jangwa la mbuzi na ngamia. Anakuja sahaba mmoja, wote hapa wako? Ambia naam. Angekuwa nao hapa. Mtume ambia haya, chukua wewe basi. Alivyochukua alienda kwa jamaa zake nyumbani, asema jamani, nendeni nendeni, nimekutana na mtu ambaye anatoa wala haogopi kufukarika, Muhammadur Rasulullah, nendeni mkasilimu mtapewa. Watu wengine wakaja kusilimu kwa njia hiyo ili wapewe. Na Mtume alikuwa akitoa tu, hajali kufurukari. Sasa Mtume kuna kipindi alikuwa na neema mpaka unaona zile ngawira dhahabu zilivyokuja zile aya, mpaka kukemewa wakeze Mtume. Make waliambizana kila zikija mali wanaenda Waislamu wanapewa, mwambieni Mtume na sisi wake zake anasahau nyumbani, anatoa tu. Tumeona, unaona jamaa kapewa kichwa kama cha ng'ombe cha dhahabu, wananeemeka, mwambieni. Yani ni kuonesha kuna kipindi alineemeka, alivyofanya juhudi ya kisawasawa, alivyomshika Allah, Allah alimwambia warawadatuhul jibale antakuna laka dhahaba. Unaonaje milima tuifanye dhahabu hii? Unaona mchezo leo tunapasuka kwa kuitafuta dhahabu mpaka tumshirikisha Mwenyezi Mungu. Khayyarani Allahu an nakuna malikan wa nabiyya. Mungu aliniambia we utakaje ufalme na utume juu yako. Kwa hiyo sisi tulistruggle hivyo. Sasa point yangu, yule ahli yangu nikamwambia kipindi kile cha suuba mafishi suhula, kipindi kigumu kama kile, life is hard, maisha yamekuwa jiwe, nikawa namkimbilia Allah kwa hizi mali nitakazozitaja, usiku na yumba na vitoto vyangu kweli kweli. Sasa Mwenyezi Mungu baadaye akaleta nafuu. Alivyoleta nafuu, nampigia mfano na mfano huu chukueni na nyie. Nikamwambia baada ya ile nafuu sikubweteka, nikazidi kumshika Allah kuliko kipindi kile cha nyuma. Sasa nikamwambia we, kuna kipindi fulani kuna dhara lilikupata, kila siku wewe mke wangu, mara kiamu, mara swaumu, mara tasbihi unalia. Sasa ile haja imeondoka, umemkimbia sasa yule bwana wako, wewe itakiwa uzidishe. Ese umenizindua kitu kikubwa, mbee hivyo ndo kushukuru. Nikamwambia kauli hizi mbili kama za kishairi, nikamwambia Muislamu akipatwa na dhara anasubiri kwa kufanya ibada sana, na akipatwa na neema anashukuru kwa kufanya ibada sana. Hala utla fil ibada, hakuna mapumziko katika ibada. Sasa haya tunayoyafanya, kwa nini Mwenyezi Mungu asituitikie? Mwenyezi Mungu anatuitikia, na ibada kubwa ni dua. Ibada kubwa bwana ni dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufundisha dua mpaka akasema tunyanyue mikono yetu, tusimuombe Mungu hivi, tunanyue hivi, afu tufute nyuso zetu kwa sababu ndani yake kuna baraka. Pia Mtume imethubuti aliomba dua masaa 4 na aliomba dua mpaka uwe upe wa kwapa ukaonekana.
Kuna baadhi ya watu wengine anaomba dua, watu wanaomba, yeye kashusha mikono hivi, amin. Alafu kuna wale wazoefu zoefu katika dua, wasallallahu alhamdulillah, anafuta tumbo lake, jeuri jeuri. Huyo ndugu yako ameshai kuombwa na mimi nishai kuomba. Yaani unamkuta mtu ananyoosha ule mkono mpaka unaona huruma, nisaidie baba, pita huku tu barabarani, upite na gari, nisaidie baba. Umeona? Ukimpa asante, usiname sana, inhinai, usinyenyekee sana, nisaidie baba. Sasa wewe unamuomba Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mwingi wa rehma, unaomba kiuniuni. Mazungumzo ya tablighi yalivyo, mwisho kuna kitu kinaitwa tashkili, shakil nas, yani mpo tayari kwamba yanalenga wapi, unawaelekeza ulichowaitia. Kwa hiyo ukisikia tashkili ni mwisho wa mazungumzo. Sasa kuna mtu akiomba dua tu kirefu, dua yako bwana haina tashkili bwana, yani maana yake omba dua fupi fupi tu. Kwa hiyo dua ni ibada, na dua inahitaji mambo mawili: tawaju tama, tawaju tama. Fikra yako itarget. Mwenyezi Mungu anakubali dua, lakini hakubali dua ya moyo ulioghafilika. Kwa hiyo kinachohitajika, kitu cha mwanzo kabisa, uwe makini. Tawaju tama ni vizuri ukachukua udhu. Ukishachukua udhu, jamani, narudia tena, dua ni jambo kubwa, na maisha ya Muislamu yote yametawaliwa na dhikri. Ipo ile hadithi ya Mama Aisha alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yadhkur rabbihi ahyanihi kulli, uhai wake akimtaja Mungu. Sasa dhikri zimegawanyika mafungu makuu matatu. Dhikri ya mwanzo tilawati alqurani, kusoma Qurani. Dhikri ya pili atasbihati hizo. Dhikri ya tatu adua. Hakuna pahala pasipokuwa na dua, hakuna pahala. Hata leo sijui leo nilikuwa nikimwambia mtu mmoja, nikamwambia kila kitu ni dua. Tulikuwa tumekaa sijui kwenye kipando, nafikiri alikuwa huyo huyo, nikamwambia hata ukikaa hapa kwenye gari pana dua yake, likienda spidi pana dua yake, likishuka mporomoko pana dua yake, likipanda mlima kuna Allahu Akbar, maana yake huu mlima si mkubwa kama Allah, kuna dua yake. Ukiingia kwenye kijiji kuna dua yake. Mimi leo nilipoenda kwenye Ijumaa, nimetoka nyumbani nikaomba dua na ninarudi naomba dua. Nilivyolala usiku wa jana niliomba dua, nilivyoamka nimeomba dua, nilivyoingia Baitu Hammam kuchukua udhu niliomba dua, nilivyotoka niliomba dua, nilivyombeba mwanangu leo niliomba dua, wakati napanda katika mimbari niliomba dua. Niambie sehemu moja isiyokuwa na dua? Hakuna sehemu isiyokuwa na dua. Kwa hiyo dua ni silaha ya muumini. Sasa ni kweli tunamshukuru yule mtu wa Australia, nimalize hiyo habari kwa kumwombea dua. Lakini pia kuna ndugu yetu alituomba dua nchi jirani, nyumba yake matatizo na kadha wa kadha, ambaye ni nchi jirani ya Kenya, aliomba dua. Lakini pia kuna ndugu yangu, wacha niteje baadhi ya miji, sawa. Kuna mtu alikuwa Rwanda, kuna mtu alikuwa Marekani. Marekani sio kuna mtu, kuna watu waliokuwa Marekani, kuna watu waliokuwa Kenya, kuna watu waliokuwa na nchi ambazo watasikia klipu hii, wale ambao walihitajia dua ili hasa ikibidi tuwatembelee. Mkono wangu ni mrefu, hata kama sijaenda mie, yoyote katika ili kundi naweza kumwakilisha, lakini najua tutafanyaje sasa, kwa sababu simu ni nyingi, sikushika vizuri, ila baada ya kipindi hiki wanaweza akanipigia simu kwamba shekhe, yule uliokuwa ukifanya zile dua ndo mimi, waniambie hivyo ili nipate kuwasaidia kwa njia kadha wa kadha. Hizi dua zetu tunazozifanya, tunafanya dua kwa namna gani? Dua tunazozifanya, na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, naomba uzishike dua hizi, halafu itakuwa ni sadaka tinjaria. Hata nikifa nafikiri hizi video zitakuwa zinarudiwa rudiwa. Hatujaweza tunga zitabu, basi hata hizi ujumbe unakwenda mbali. Kwa hiyo naomba nitaje baadhi ya adhkari na uzito wake, halafu watu wawe wanazitumia inshallah, zitafungua dunia yao na zitafungua akhera yao pia. Kitabu cha mwanzo ambacho tunaanza nacho kwa kweli ni sunna. Ukianza kusoma Qur'ani uanze na Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha uzito wake, Kwanza ndo mama wa Qur'an, kila kitu kina mama yake. Ummul Qur'an ni Suratul Fatiha, na hii Suratul Fatiha inaitwa Mathani. Mathani ziko hizi mbili ndani ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema faqad utitu sab'u mathani, mimi nimepewa aya saba mathani. Yaani ukisema mathani ni kitu kinachojirudia rudia, sawa eh? Kitu kinachojirudia. Na Suratul Fatiha si unaona inajirudia rudia kila pahala, yasomwa sana kwenye sala, kila rakaa Suratul Fatiha, na ikisomwa haichoshi, bali inazidi kuwa tamu. Sasa hii Suratul Fatiha peke yake ndo mama wa Qur'ani na heshima. Ilikuwepo hii kabla ya mbingu na ardhi, pamoja na sura kama Suratul Taha na Yasini, kitu kama hicho, na ilishushwa peke yake na malaika wengi kuliko sura zote. Ilishushwa na malaika 80,000 uzito wake Suratul Fatiha. Na kwa taarifa fupi kwa wale waliobobea fani za tafsiri, Suratul Fatiha ni tafsiri ya Qur'ani nzima. Yaani kila aya utakaoisoma utaikuta ndani ya Suratul Fatiha, usione tu kwa maarifa yako. Kwa hiyo ni vizuri ukitaka kusoma Qur'ani uanze kwa Suratul Fatiha. Sasa tulivyotambua thamani ya sura hii, basi hupenda kufungua mlango wetu wa dua kwa kuomba sura hii, kusema Allahumma salli salatan kamila wasallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadi wa tanfariju bihi al-qurabi wa tuqdha bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Tunaanza kuianza Suratul Fatiha. Hapo dua tukiwa tunaudhu, tukiwa tumetafuta ule wakati bora. Maana miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua pale mtu ambapo anasubiri apate kuftari kati ya adhana na ikama pale, akiwa yani yule aliofunga mpaka muda wa kuftari, dua yake inakubaliwa. Lakini kati ya adhana na ikama pale dua inakubaliwa. Kipindi mvua inanyesha, kila tone hushuka na malaika wa Mwenyezi Mungu. Pia kipindi cha mvua dua hukubaliwa. Si unaona katika watu wa Badri iliteremka mvua, na mvua ni ishara ya mambo ya kheri. Si unaona hata Lailatul Qadr mara nyingi waliofasiri asubuhi yake inaweza ikawa na mvua za rasharasha. Kwa hiyo mvua ni baraka. Pale dua hukubaliwa. Dua hukubaliwa. Na kila nyuma ya sala pia dua hukubaliwa. Lakini usiku bora kuelekea alfajiri pale Allah kashuka total, pale maombi hayana kimeme, yanakubaliwa. Sasa huu usiku sawa asili yake ni peponi, sisi huwa twachagua usiku. Alafu usiku mara nyingi tunaupenda hasa katika wiki siku mbili, usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, kwa sababu siku ya Jumatatu ndo siku rasmi alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo siku rasmi ilishushwa Qur'an, ndo siku rasmi alipewa ule urasuli. Sasa kwa hiyo Jumatatu ni siku nzito, ndo maana anafunga mwenyewe, watu wapenda kesha siku ile. Lakini siku kubwa kuliko hiyo, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi. Siku hii nzima unachoomba kinapita muda huo. Tena natahadharisha kina mama na wenye tabia ya kuwapiza piza watoto, msipende kumuita mtoto kenge wewe, mjinga wewe. Anaweza akawa mjinga kweli. So kuna kipindi hichi kuna baadhi ya malaika wanakusanya maneno ya watu na dua hupeleka, kwa sababu hizi ibada tunazozifanya huwa zinakuwa muallaqun, zinasubiri, haziendi, ila zinaenda siku ya Alhamisi. Kwa hiyo siku ya jana mambo yamepandishwa. Sasa ndio maana tukitaka lile jibu la haraka tunavamia vitu hivi. Kwa hiyo haya mambo bwana ya kuomba, si unaona tu, unaona tu hapa. Naye rafiki yangu hapa ndugu yetu Sheikh Omar Mohia. Sheikh Omar Mohia kuna kitu chake aliomba hivyo alivyozungushwa ujuzi, alete huyu ushahidi. Yani anamuomba binadamu kitu tu, lakini angalia application anazopeleka. Sembuse ndio huyo Mungu umuombe tu kiuniuni ndio utapewa. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Lazima uwe mtiifu, lazima ule halali, lazima utende mazuri. Kwa hiyo huo usiku huo tunasimama. Kitu chengine, la haula wala quwwata. Baada ya hapo tukishafanya Suratul Fatiha na kuchagua usiku wetu huo, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri na anapenda kuitwa kwa majina hayo.
Mwenyezi Mungu anaitwa Ar-Rahman, anaitwa Rahimu, anaitwa Shafi, anaitwa. Basi pia kuna kitabu kinaitwa Wasilatu Shafi. Hichi kitabu kina dua mbili. Kwanza tuna tabia ya kutawassal kwa majina matukufu ya Allah. Tukishamuomba Allah kwa majina yake, Allah anapenda watu wanaombea wenziwe. Mwisho kabisa kuna dua ya hidaya kwa ajili ya umma. Hii ndio ilikuwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukumbuka umma wote. Kwa hiyo nyuma huku utaona kuna dua Allahumma samih ummati Muhammadi, Allahumma arham ummati Muhammadi, Allahumma kadha ummati Muhammadi. Hii inaombwa sana. Wewe unaonekana ni mtu mwema mpaka unaombea wengine. Baada ya kumaliza kipengele hicho cha dua, fuatilia vitabu hivi sasa. Baada ya kumaliza kipengele hicho cha dua, jambo la mwanzo ambalo linatendwa, kwanza kabisa, huwezi ukawa umemkera Allah afu akakupa. Kwanza tafuta urafiki naye Allah. Urafiki wa mwanzo tunafanya istighfar. Istighfar ni nyingi, na leo nitataja hata baadhi ya sala za Mtume. Kuna sala za Mtume za aina nyingi, nitazitaja leo. Istighfari, kuna sayyidu istighfar, kuna istighfari ya nabii fulani, kuna istighfar kadha. Kwa hizo kwanza kabisa istighfari ya mwanzo ambayo tunaanza nayo, tunaanza na istighfari ya Nabii Yunus, tunaanza na istighfari ya Sayyidina Muhammad, tunaanza na istighfari ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Istighfari ya Nabii Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ina maajabu. Maajabu yake ina maneno matatu sijawahi iona mfano wake. Awaluhu tahlil, awsatuhu tasbihi, akhiruhu al-ikrar. Mwanzo wa tasbihi hii kuna kilima cha la ilaha illa Allah. Mtume anasema simi afdalu dhikri, dhikri nzuri bora ambayo nilisema mimi na walionitangulia ni la ilaha illa Allah. Utaikuta humu ndani, sawa eh? Katikati yake kuna tasbihi ile subhanaka. Ile subhana ile ni jambo kubwa, na malaika wengi walikuwa wakisoma sana hii tasbihi hii. Halafu mwisho kuna ile toba, mlango wa toba, yauma khalaqa samawati wal ardi, siku Mungu aliumba mbingu na ardhi kabla ya kuumbwa mimi na wewe. Khalaqa babu tauba, aliumba mlango wa toba. Masirata ardhihi 70 ama au 40 ama, upana wake miaka 70. Waqala Safwan ahadu rawatu, mmoja kati ya wapokezi anasema qibala Sham, umeelekea Syria, la yughlaq, haufungwi hata tatlu ashamsu minhu, labda jua lichomozee mashariki siku hiyo, magharibi siku hiyo. Huu mlango huu ni kwa ajili ya toba. Watu wanaona toba ni kitu kidogo. Toba ni jambo kubwa kiasi ambacho mithili ya Allah anavyofurahi ukitubia ni sawa sana furaha yule mtu ambaye amenusurika kufa kwa maneno ya Mtume. Ndio maana Mtume alikuwa kwa siku hutubia mara 100. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, tubieni kwa Mungu, la'allakum tuflihun, mtafanikiwa nyie. Kwa hiyo ndani ya dhikri moja mpaka tukaambiwa kuna jina la Mungu, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ata. Hili ni jina la Mungu, akiitwa anaitikia, akiombwa lazima atoe. Alafu wanaume ndo huu, wallahi wa billah, watu tumeisoma dini lakini hatunufaiki nayo.